Dozen Selection.
Na leo katika Entertainment Infos na story kumuhusu mwigizaji maarufu duniani kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Will Smith. Asa jamaa bwana, taarifa inasemekana ya kwamba amefungiwa kwa kipindi cha takriban miaka 10 kujihusisha na tuzo za Oscar baada ya kumpiga kofi mchekeshaji Chris Rock katika tuzo za Oscar zilizotolewa mwishoni mwa mwezi Machi. Asa nikinukuu maneno kutoka kwenye Academy ambayo imetoa adhabu hiyo, inasema kwamba wakati shughuli inaendelea kuonyeshwa mubashara, hatukuweza kuliongelea na kulikemea tukio hilo, kwa hivyo tunaomba mtusamehe sana. Bodi imeamua kwa kipindi cha miaka 10 kuanzia Aprili 8 mwaka 2022, Will Smith hataruhusiwa kuhudhuria tukio lolote lile linalohusiana na tuzo za Oscar. Huo ni mwisho wa kunukuu kutoka kwenye Academy ambayo inahusiana na tuzo za Oscar. Lakini pamoja na adhabu hiyo, Will Smith ameruhusiwa kuendelea kumiliki tuzo hiyo. Mara baada ya maamuzi hayo kutolewa, Will Smith kupitia jarida la Deadline alisema ya kwamba, na mnukuu hapa, Will Smith anasema kwamba anakubali na anaheshimu maamuzi ya bodi ya tuzo za Oscar. Hasa kufuatia mwigizaji maarufu duniani yani Will Smith kufungiwa kwa takriban kipindi cha miaka 10, yani kujihusisha na tuzo za Oscar baada ya kumzaba kofi mchekeshaji Chris Rock, rapa maarufu 50 Cent ameibuka na kudai kuwa adhabu hiyo ni kubwa mno. Hasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, 50 Cent ameandika ya kwamba wanamfanyia mchezo mchafu Willy, adhabu hii ni kali sana, hawezi kurudi tena kwenye tuzo mpaka afikishe miaka 63, na hapo bado sheria haijachukua mkondo wake. Hiyo ni moja kati ya story kutokea kwenye uwanja wa burudani, yani Entertainment Infos kutokea duniani. Story hiyo ambayo ilikuwa inamuhusu mwigizaji maarufu duniani anaitwa Will Smith. Hasa mchongo huu wote unapatikana kupitia Dozen Selection. Kama uko YouTube right now, make sure una search Dozen Selection na una subscribe pale, lakini pia usisahau kuweka notification on kwa ajili ya kupata update zote. Mimi naitwa Daboy, unaweza kanicheck kupitia Instagram kama Daboy_official. Shout out kwa washikaji wote ambao wanafuatilia Dozen Selection.